Zile vitu wasichana wanaweka kwa mdomo, hata kama mzazi huwezi kubali aweke kijiko yako kwa mdomo yake.
We.
Kijiko tu yako aweke hapa, ukijua vitu zinaingia kwa mdomo unamwambia hapana.
Ona hiyo mdomo inakuambia "I love you dad, mom."
Dheshaja.
Deshaja.
Dheshaja.
What up, my good people? Aya, sikia hii. What up, good people? It's your boy Leon James is in the build.
So ungena tu kuchukua kazi ya news presenter tu huko.
Yo, what up, good people? Leon James is in the building.
So ungesema "What up, bad people."
Ai.
Lazima wote ni good.
Sasa bro, nitaita viewers wangu bad.
Eh?
Na hiyo ndio support system yangu. Hiyo ndio maziwa yangu.
Hiyo ndio eh, lakini unajua si wazuri.
Lazima nionyeshe heshima. Eh.
Wanapata tabia mbaya.
Gani?
Wanapenda tabia mbaya.
Cheki. Unajua naingia gym next month.
Ai, kuna hii fupa imetoka ikabidi urudishe. Ama uvae kasweta, wewe ndio uvae tu sweta kwanza.
Guy, ni mimi unaita mifupa?
Enda uvae sweta alafu ukam. Mi sijajaribu kuinsinuate kitu yoyote, nimesema tu juu ya baridi, mi nakujali juu ya baridi. Vaa kasweta.
Hapana, ni mfupa gani?
Kai, kai, hebu funga.
Nikaa hivi. Cheki.
Ai, hey, hey, funga. Funga, funga, funga. Eh, funga please.
Hapana, cheki.
Bro. Tunaanza kutumia hapo usaidizi tukidhani tuko nini? Eh, dola.
Juu ya discouragement.
Hata nikwambia unajua saa ingine tunaficha nini kidogo.
Mi sasa hata unaambiangwa your enemies make you do more. Haters make you do more. Sasa nimepata hater. Na amenimotivate sasa, nimejaa ngori juu ya kuniita mfupa. Sasa nitaenda gym ndio ni prove wrong. Next time nikikurudi nimuulize iko wapi hiyo mfupa. That's why you need haters.
Siko tu uko ndani sasa hiyo mfupa iko wapi?
Hey, lakini sasa nimepiga gym hauioni, so unaje kutafuta kitu ya kuni criticize upati.
Sasa uende huko kwanza ufure alafu ndio ukuje hapo uoneshe watu vile umefura.
Ah, mimi nilikuwa tu naambia watu importance ya
Ama ni picha ya before and after.
Mimi nitaenda upige hii podcast solo by the way. Sijakuja hapa unitusi.
Si hivyo.
Nimejaa ngori.
Unajua mi ungenielewesha sijajua ni nini.
Bro, me I'm okay, I'm using myself to educate the viewers.
Bro, unaona hapa hivi kwa shingo hata naweza weka maji na isimame. Oh, guy, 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 guy. Unaweza weka maji. Aya, sasa mi oh, mi ni hater juu ya kusema ukweli.
Msee anaweza kulia hapa lakini bana nimekonda kwani rada.
Tuko pabaya.
Imekaa mbaya sana.
Sana. But anyway, what can we do?
Before tuendelee, buskia hii. Wedding in the USA. Invites 100. Attendance 68. Gifts 8. Missing items 0.
Zero.
Umesikia? Musikize hiyo tena.
Ngoja, buru anza.
Wedding in the United States of America. When you're invited for a wedding, wedo ya majuu sasa.
So hii ni wedo ya majuu.
Not just in the US, Germany, Europe, za majuu tu bora si Africa.
Za majuu tu.
Guest invited 100 people.
So watu ndo wameinvitiwa.
Hao ndio wameinvitiwa.
Okay.
Wenye wameattend ni 68.
Kwa nini hawajafika so?
'Cause unajua wazungu like
Wako na schedule, kitu imetokea, maybe hawajaweza kuattend.
Tulia utapata concept.
Ama wako civilized.
Ndio uone mbona wako 68.
Okay.
Ni ile tu civilization but utapata hiyo concept yake. Haya, gifts 68. Kila mtu mwenye amekuja ameleta gift.
Kila mtu amekuja.
Ni sawa hawajakuja wote juu maybe wameshikana and then juu wazungu kuwa na vitu mingi za kudu.
Ni kweli. Lakini lazima gift wakuje nazo.
Wakashikana 68 gift 68 kila mtu.
People. Okay.
Juu by the way hata mzungu ukimuita kwako supper analetanga hata champagne.
Ni kweli.
Unaona? Analeta hata kamzinga. Hizi kuja mkono tu ama cookies nini. 68. Items missing 0. They are very truthful, they like to respect people's property.
Hakuna kitu imepotea kwa hiyo harusi. Okay.
0.
Okay.
Tuko sawa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Maintain. Ndio maana si ni wadaku. Nakuletea udaku ndio uone. Hii ni udaku tu moshene, si tight. That is in the United States. That is Majuu. Weddings in Africa.
Okay.
Let's slim down to the capital of Africa, Kenya. You know Kenya is the capital city of Africa.
Bro, kizungu mingi hizi episode mimi sasa tutakuwa tunapiga hivi ama ni nini?
Sawa, nimetulia, acha niongee Kiswahili.
Hey.
Wajua Kenya ndiyo nchi like
Ah, eka tu ile uko rahisi nayo, acha ni understand. No, unaona shida ya group of schools ndio hii sasa, hata Kiswahili ni ngumu. Haya, anyway, endelea.
Kenya ndio capital city, ndio nchi Kenya ndio capital city ya Africa. Ndio mji wa capital wa Africa.
Sawa.
Sawa. Tukuje Kenya, harusi za Afrika, specifically Kenya. Invites 200.
Hey, I mean, but watu 200.
Jo, ni wengi kuliko hadi wa majuu.
Okay.
That is not all. Attendance 3000
What the? Watu wameinvitiwa ni wangapi?
200.
Watu wameinvitiwa ni so mbili.
200.
Na watu wamefika ni wangapi?
Haya, sikia watu wamefika
Oh my God. Oh my God.
3758.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Aha. Oh my God.
Hey, Africa.
Oh my God.
Kenya my country. I love Kenya. Aya, turudie tena. Weddings in Africa. Invites 200. Jesus.
Jesus!
Hey, fire. Attendance 3.7K. Acha nitumie ndikae mingi. 3753, kuna hadi watatu wale wa juu. Wangefika 3750, lakini kuna wale wa juu.
Watatu.
Wa juu. Eh. Hiyo ni attendance. Nakumbuka watu waliinvitiwa tu so. Gifts 16.
Fa! Fa! Fa!
16 gifts out of 3000 people. 16 gifts.
Hata ujue ndo ni mbaya zaidi, waliinvite watu so mbili.
So mbili.
Kwa hivyo hata gifts hazijafika kwa wale watu waliinvitiwa pia sio watu wamekuja na gift.
Hata wenye waliinvitiwa quarter ya quarter ya quarter hata hawajafika na hizo gift. Labda hata hizo gifts ni za close friends tu.
Aya, okay.
Tumefika kwa gifts.
Fa!
Wazungu tulisema missing items ni zero.
Zero.
Listen up. Listen to the missing items in Kenya, or rather Africa. Missing items: 32 phones.
Oh my God, ni Kayole.
32 phones, hiyo harusi ilifanyikia Kayole. Missing phones: 32 phones, 61 plates, 105 glasses, 47 liters of cooking oil, and 9 crates of beer.
Hey. Ooh. Fa!
My country Kenya.
But I think hiyo tunafanya tunakuwa Wakenya. Juu kama bila si hizo
He,
tunaweza do nini? Unajua kitu inamatter ni bora wedo ilikuwa successful. The main agenda ilikuanga watu waoane, so walioana.
lakini pia bana tufuatange protocol. Pia Wakenya saa zingine kwani tunakuanga aje?
Ah, si watu walioana. So walishaoana.
Lakini si respect decision yao.
Sio hiyo ndo the main thing.
Respect decision yao, waliinvite watu 200, 3.7 wanatoka wapi?
Hao ndo walitaka kuwitness. Uli tato 200 lakini watu 3000 ndo walitaka kuona.
Meet 32 phones.
Sasa kama unapeleka
Ukikaa mbaya unakuamuliwa. Wewe unaona tu mtu na crate hapa.
ya bia imeenda yote.
Amebeba bia vibaya sana. Anyway guys, mi hiyo tu ilikuwa kuwaonyesha how your country looks like. That was just a by the way.
Ah, lakini hii iko on, hii iko on.
Iko on mbaya.
Hii iko on. Mawedo zu bamba unapatanga ni networking.
Hiyo ni networking, yeah, like sasa
Unajua sisi tunakuanga na time mingi ya kupoteza, lazima tuende vitu kaa hizo. Kwanza hapo watu 3,000, watu 2,000 hapo wako juu ya chakula. Watu 2,000 ni juu ya chakula already 2,000.
Tayari.
Kutakuwa na food 2,000 wako hapo.
Unaona the only people that came for the wedding ni wale 16.
Wale walikuja na gifts.
Ile namba ingine imebaki ni wa chakula na wezi na goons.
Na wezi na goons.
Watu 16 ndio walikuja harusi.
Lakini bora harusi ilifanyika.
Bora ilifanyika.
Hivyo unajua tu hata ODM akwenda kwa taya hapana, tulionekana na watu 3,000 tukioana, hata kudanganya wewe.
Ma witness thao tatu jo na watatu wengine wa kutop up 53 hapo.
Mliona. So unajua hiyo wedo, mimi niko na wedo Nimekuinvite, utakuja na manzi yako na manzi yako kuja na beshte yake.
Na huyo beshte yake akuja na macousins wake, alafu aite ule cousins wake aite manephews wake, alafu huyo nephews wake waite auntie zao.
Beshte yake akuja na anko yake sijui wa wapi. Manifi wake.
Imekaa mbaya. Lakini ndio maana tuko hapa tuwape udaku hizo. That's why tunaitwa Wadaku Nation.
Alafu sasa kuna shida ingine ni utakuja upate kuna watu waliitwa kupika, wakaenda wakaita watu wengine waongezeke ndo wapike chakula mingi.
Jo, waliona tukiwa hivi hatutawezana.
Mlisema ati food ya watu so mbili. Tunaweza pika tukiwa mtu 10, hapana, ongeza wengine 10 tukue 20. Hao wanapika chakula tu 3,000 na hakuna mtu huko zanga food.
Jo, hakuna.
Hebu niambie kitu na making sense aje. Uli tumeinvest watu so mbili.
Na budget yako iko kwa watu so mbili.
So mbili. How comes watu 3,000 wamekula na chakula ikabaki?
Na wameshiba, hadi wengine wamebeba home.
Na wameshiba.
Ndio upate kuna crate za bia zinaibiwa. Imekuwa excess.
Imekuwa excess.
Obvious bia ilipeanwa watu wakiwa kwa laini.
Si ati kuna watu walikosa.
So hiyo yenye inaibiwa ni yenye imebaki.
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnataka watu 3,000, ni vile tu mnatumia njia mingi.
Ni vile tu hataki kusema.
Nikawa walikuwa wanasemaje? Tungependa watu so mbili lakini mkiwa wengi hatuwezi mind.
Okay, si budget yetu tunataka watu 200.
Lakini mkizidisha hatuwezi mind.
Lakini hamko limited. In short wanajaribu kumaanisha hivyo.
Because una invite juu watu 200, ingekuwa chakula iliisha kitambo. Watu tao ngapi hawajapata?
Na watu wakaenda hata home.
Lakini kila mtu atakula na ashibe na chakula ibaki, usikie kuna watu walikuwa wanapaa kwa kibeba. Na ulikuwa wewe wacheni wewe. Lakini mimi sitaongea.
Mi kusema tu.
Mimi sitaongea.
Mi kusema tu ndio muone what kind of a country you have.
Lakini sasa wedo saa ingine zinakuanga tricky, uko tu hapo na wazazi wako wanajua leo sio unaenda kudinya huyu msichana wenyewe.
Sasa mzazi wa msichana anajua leo mtoto wangu
Kai kasichana kangu kanaenda kuuliwa.
gaidi tu iko hapo ina dance. Zabu zabu.
Inakuanga tricky. Ati kiss the bride, kiss the hey.
Ati unapatanga hadi tusichana twingine tunaogopa kukiss hadi wanaona wazazi wao.
Wako pale.
Sasa mzazi anajua hiyo
Hiyo.
hiyo inaenda kukunjwa hii.
Wanajuanga. Wanajua inaenda kukunjwa leo. Hata kwa kila kuna unajuanga inaenda kuikunja leo.
Lakini man, sasa utaangalia hivi msichana wako unajua tu leo msichana wangu kai.
Lakini unajua hata before mfanyie wedo mmekuwa mkikunjana mara mingi. Si ati ni kitu new kwenyu. Hata hiyo siku mnaweza kosa kukunjana juu mmezoeana sana.
Hiyo siku tu muamue ni ka break tu.
Mmekunjana sana, kwani hiyo siku ya wedo ndio nini sasa inafanyika?
Ngori si hiyo si shida. Ngori ni wazazi. Wanajua, hey, mtoto wangu leo.
Sawa, hiyo ndo wanajua official, leo ni official anaenda kukunjwa.
Au sasa
Amekuwa akikunjwa bila si kujua, lakini sasa hii tunaenda kujua anakunjwa.
Nao wanajua je kunjwa. Basi leo ya leo ni ile wanajua. So that's why hata wanamhurumia juu sasa wanajua leo imeenda kukaa mbaya lakini we.
Wanajua. Oi.
Okay, sasa leo ndio wanajua msichana wetu leo ndio anakuwa a woman. Ndio anabreakiwa virginity.
Hakunanga hiyo, wazazi waache wasichana wenyu hapa nje wana zile vitu wanaweka kwa mdomo, hata hamwezi kubali watumie vijiko zenyu.
Sasa mshukuru hii podcast juu sasa tumewaambia ukweli. Kitu hufanyika.
Zile vitu wasichana wanaweka kwa mdomo, hata kama mzazi huwezi kubali aweke kijiko yako kwa mdomo yake.
We.
Kijiko tu yako weke hapa, ukijua hivi vitu zinaingia kwa mdomo unamwambia hapana.
Ona hiyo mdomo inakuambia I love you dad mom. We.
Veshaja.
Deshaja.
Veshaja.
Deshaja.
Lakini nakwanga tricky, lakini sasa hii wedo mnafanya wedo ya nini? Weka mtu tukae, mtu akikuja tutalea, tunatupeleke shule. Siku za kwenda wote tuenda tu na wewe, watu wajuange ni wewe.
Na hata kuliko kuwaste hizo millions zote kufeed watu 3,000 na kufurahisha watu, juu hiyo ni kufurahisha watu, chukua 5,000 zako, enda kwa Attorney General, mushikanishwe, sign papers. You're married like any other couple.
Lakini sasa kunafaa kuwa na witnesses.
Sasa witnesses, si ndio sasa utaita watu kama watano.
Sema hivyo sasa.
Family members and few friends.
Kunafaa witnesses.
Juu lazima ikue. Hamwezi enda hivyo.
Juu hizo vows zikisemwa lazima watu wakuwe hapo wakishuhudia.
The maximum utatumia sana ni 10,000.
Sema 20K juu ndio ulipe kila maybe ka venue.
Tano ya attorney, ka venue na maybe hiyo ingine ya kuwabuyia lunch.
Ka venue. Watu wameattend na mmalize siku hivyo.
Exactly. Now, and with that, you and the other person that has done a church wedding, you guys ain't got no different. You feel me? Yeah. So mi hapa najaribu kuchanua, mbona niangalia na Saida?
Ah, niko sawa, niko sawa.
Uko on?
Niko mimi hata sina mambo ya kusema mimi.
Ah,
Watu waoane tu juu sasa nitadu.
Wewe na yule ambaye ameshikanishwa kwenye kanisa hamna tofauti jamani. Kwa hivyo mimi hapa najaribu kusaidia uweze kuokoa pesa. Najaribu kusaidia uweze kuokoa pesa yako ili usipoteze kwa watu 3,000.
Lakini sasa mimi hata kitu inanishtua ni sasa juu nyinyi mmeamua kuoana na mmeamua kupendana, mnatuingiza kwa hiyo mix yenyewe ati ndio tuwaletee vitu. Mbona mimi nikuletee vitu juu unapendana na mtu mwingine?
Jo,
Ati nani ako na wedo yake ni saa tu. Make sure tunaleta vitu.
tunaleta gift.
Kwa nini?
Hiyo ni mambo yenyu.
Kwa nini? Yaani nyinyi ndio mnafaa kunigift juu ya kuja kuona.
Hiyo ni mambo yenyu bwana. Si hata hatufai kuwa involved hapo.
Ati sasa mimi nikugift juu unaenda kusikia vizuri.
We ni ule ukiweza ona couples mahali wanamunjiana na uko hapo weza wapiga na kikombe hata kama ni kwa restaurant.
Hapana, mimi hata mimi hata sina unajua mimi sinanga shida na couples, bora ni affect. What do you mean? Umeamua upata msichana na umeamua unaoa. So ni celebration tu kugift juu umepata msichana unataka kuoa. Juu mnaenda ku
Lakini wanatubeba ufala pia hapo.
Hebu niambie maybe kuna sense ingine yenye mimi sielewi. Unaona, maybe kuna reason wanafanyanga hizo vitu yenye reason yenye mimi sijui. Lakini mi reason yangu imefika hapo, mimi na gift juu mnapendana kwa nini?
And it's not bad to give, by the way. It just depends on how people take it, but the essence of the gifting, or rather the essence of the gifts, is for the appreciation of the new chapter you're getting into in life. Ya kuambia, hey, congratulations manze.
Si ni life yako, mimi inani affect aje na life yako inani affect aje mimi?
Na ndio nasema it doesn't favor everybody like you. Maybe kuna mwingine anabambika akiwa gift, ana appreciate, hey, you've made a milestone. Si wengi, okay, ni ya kuambia si wengi weza kufika milestone kai. So for that let me gift you this. Ni kama ukishinda saizi kikombe futa unagiftiwa.
Aya, mbona ona, mbona mimi niko na job nimepromotiwa kutoka worker mpaka manager, mbona amnigiftingi ma TV manini ati umepromotiwa? Ati juu nimeenda level ingine, mbona sipewi gift?
Sasa inalingana what are you being gifted for? What is the occasion about?
Si occasion nimefika another new chapter, yani niko level ingine sasa ya maisha.
Ona. Na sasa hiyo utagiftiwa kulingana na vile inafaa igiftiwe.
Ni
Huyu harusi anagiftiwa kulingana na the ceremony that is there. Hii ceremony yako ni ya the promotion at work. So it has its own gifting. It has its own way of gifting. Hii harusi has its own way of gifting. Kila occasion iko na its gifting, haziwezi fanana.
Okay, hii harusi mbona ina involve mimi?
Sasa wewe hujaitwa. Wewe hujaitwa.
It's okay. Mimi najua best yangu mwenye anaoa, na ameni invite. Obvious, hata nikwambie ukisha invitiwa kwa wedo, lazima ubebe kitu, ma present, unaona? Na ndio maana umesema hiyo story na ukasema gift zilikuwa hizi na hizi, unaona? Yaani ukiinvitiwa lazima kuwe na gift, si ndio? Sasa mbona unaniingiza kwa mix yako juu umependana?
Na sasa
Mbona unaniinvolve kwa personal life yako?
hao unaona wake Afrika hatupendi hiyo ufala. That is why out of 200 invited gifts zimeletwa 16 na wazungu walileta 68 68. Juu Afrika tunakuanga, mi hiyo si shughuli yangu, hiyo inakuhusu. So Africa ni kama we have a choice. We can or not. We decide if we will or not.
Lakini lakini because of human decency tunafaa.
Yeah. For the sake of human decency and appreciations and the friendship and connection that is there.
Lakini mbona it's okay. So mimi naku appreciate juu umeamua kupenda dem fulani.
Sasa ati unani appreciate juu naenda kukula huyu dem.
Juu unapenda dem fulani. Sasa mimi inanihusia na nini kimaisha yangu?
Sasa hiyo hasira ndio imefanya kwa wale 200 16 ndio wameleta.
Sasa
Wale wengine ni kama 184.
Sasa juu umeenda hivyo hadi dem yako akapata ball mkaanza baby shower. Ni mtoto wenyu, mbona mnaingiza kwa mix ya mtoto wenyu juu ya nini?
Sini like you're just appreciating him.
Ku appreciate ati juu
Wameleta a bundle of joy.
umeenda ukamwagia dem ndani unakuja kuniingiza kwa hiyo mix.
Hey, yeah. Wale ukikuwa baba. I want to see how your life will look like once you become a dad.
Mi nishachukua role ya uncle, mi nitakuwa tu ule uncle mwenye hananga auntie.
Yeah, we'll be the cool uncle.
Mi nitakuwa tu ule uncle hananga auntie. Uncle, kwani auntie yako wapi? Nitakupiga kofi, hebu nikimbia kwa mama yako. Lakini mbona mnaniweka kwa mix yenyu jo?
Hapana.
Mlienda mkasikia vizuri mkimoan huko kwa bedi, alafu mimi niwaletee zawadi.
And the same way pia we in case ujipate kwa hiyo situation watafanya the same.
Kwa nini?
They'll reciprocate the energy to appreciate you.
Mnani appreciate juu nimemwagia udem ndani.
Wanakuappreciate juu umekulana na umeleta a bundle of joy.
Mazao.
Sasa nakula na bure, mbona ni zawadi?
Ati mazao. Juu hujaleta results.
Eh?
Hakuna mazao.
Eh.
Wewe unakulana tu nikihit and run.
Hapana, sasa mimi nikitaka kujua nenda kupata mazao, nenda kujua nenda kupata huyo mtoi. Kwa akili yangu najua napata mtoi, kwa hivyo lazima nijipange. Sitaki kutegemea watu wengine tu waniletee vitu fulani. Hapo hakuna story appreciate, mimi msini appreciate.
Na hii yenye sahii unakulana ikiweza happen, hauta appreciatiwa cause ikuwa planned, it's a mistake, ni makosa ilifanyika. Wewe ulienda tu kukulana tu, bora ukulane bila mpango.
Hapana. Hapana, ukishamwaga ndani unajuanga results zinaweza tokea aje. Si ati wewe ni mjinga, hata dem mwenyewe anajuanga.
But ile yenye unagiftiwa hata wanajua our guy here is dating this girl, they are in love and definitely will expect something soon from them.
Sasa mbona mko kwa my business sana? Mna expect nini? Si mnaendelea maisha yenu huko.
You are our friend.
Sasa sasa juu you mean best yenyu?
Kwani beshte yetu? Kwani ni kichwa ngumu? Kwani wewe ni the same way. There's a video, muende muangalie. The last episode we did, muende muone, ilianza nikikula machungwa.
Nimefight hiyo kitu.
Na hii ngamia ikasema ati mi nilimpea juu hakuwa nayo.
Ni sawa kuongea nini?
Akasema ingekuwa ni yeye angenipea. That is the same way.
Si ndio? Jusha kula yako.
Mi naweza muappreciate lakini akiwezi ni appreciate.
Kwa nini tunaingizi we
Nitakugonga na nini hapa?
Hapana.
Imekaa mbaya.
Vitu zingine yote tuna. So mko all in my business mkijua kitu inaendelea kwa maisha yangu.
Hapana bro. We are just friends, family. We're just trying to show some appreciation.
Ni sawa lakini msishindie hapo sana.
The same way pia sisi ikitufanyikia na hatushindi, ni kukugift tu na tujitoe bro.
Msishindie hapo sana.
Na that is why mtoto wa pili ya gift yangu. Ushaona sherehe ama baby shower ya mtoto wa pili?
Na ni kwa nini?
Mimi sijaiona, cause ule wa kwanza ndio anamata juu umesha make, amefungua njia na ume open a new chapter kwa life.
Na ndo anafungua njia.
Sasa wa pili anagiftiwa kwa nini na tushakuzoea sasa, ushazoea maisha. This is a new life ulianzanga na tuka appreciate ile shift ya kwanza.
Sasa ni continuation. So ni continuation.
Ni continuation tu, so hii haitusaidii.
Sasa hii ya kwanza ilikuwa inasaidia na nini?
Ume move to a new chapter ya life. Saizi unaona sasa vile nakuambia I'm waiting to see you as a dad.
Ya kuitwa daddy. Ya kuitwa daddy.
Sasa hiyo aje ya mimi kutoka kuona ukiwa mzae, ukishakuwa si usikie
Mbona utakuwa na maisha yangu sasa? Mbona utakuwa na maisha yangu sasa?
onyi tulia.
Sawa.
Ukisha vile unaona vile si expect ukiwa mzae, ukuwe mzae, at least umesha fulfill ile feeling ya nimeshinda nikisema nataka kuona huyu jamaa wangu akiwa mzae. Sasa the fact that umeshakuwa na umeleta mtoi sasa at least umefulfill ile nini nimeishi kutaka. So nitaku appreciate you, finally you fulfill what I've always been wanting. I've always wanted.
Sa
But sasa ukishapata mtoto wa pili nitakuwa zile za hii chenye nilikuwa natakanga ilishafanyikanga. So huyu wa pili nimeshazoea.
oh, so mimi nilikuwa nafanya kitu ulikuwa unataka.
Ukuwe mzae, niitwe uncle.
Sasa the main aim ni mimi niishi nikae kwa hiyo nianze hiyo journey in life because ulitaka kuniona hapo.
Na
Na kama mimi sikutaka kujiona hapo.
ndio nione how you can maneuver through that life.
Na kama mimi sikutaka kujiona hapo.
Sasa ushajiona ndio maana already.
Sasa nikae niishi hivyo vile mimi sikuwa nataka ndio nikufurahishe juu ulikuwa unataka.
Na unajua uzuri, sikukuja nikakwambia wewe enda ukulane, nataka kuona ukiwa mzae. Ulifanya. So na mi nimeishi tu kupimia ufanye. Now that imeshafanyika finally, lazima nifurahie. Nikuje bro, nimeishi kutaka kuona.
Lakini si obvious kitambo ulikuwa ushaniambia nataka kukuona ukiwa hivi. Sasa juu hata kuniona hivyo, lakini sasa juu unataka kuniona hivyo, mimi nitafanya juu chini usinione hivyo.
But sikukuforce. Lakini utafanya. Na usipo ni sawa.
Lakini utaniona hivyo. Lakini utaniona hivyo.
Lakini usipo ni sawa, sikatai.
Lakini nita make sure tu.
Si utulie.
Okay.
Usipo ni sawa. Sasa mimi nabishana. Usipo ni sawa. But ukijipata tu kuisha haya. Kuisha haya.
Potelea pote.
Potelea pote.
But anyway, mi sina anything against hizo mambo mingi. Ni sawa, unajua ni za dunia tu, unaona, na tutaziacha hapa. Una celebrate life. Kisha celebrate life, una maisha inasonga, but una celebrate, endeleeni tu hivyo hivyo, but mi kuna vitu sionangi point.
But Kenyans, let's work on our embarrassment status. Tunajiembarrass sana, we overdo.
Sasa unadhani so nadhani Kenya tunakuwa na aibu?
Sasa hata we don't care what people think about us.
We don't care, by the way.
We don't care.
Wako uko hapo una care about Mkenya, no uko huko. Wale vile wasee walitokea ile IShowSpeed haikuja lakini unaweza dhani ni God.
We don't care.
Msee anaacha kitu anafanya aende tuone IShowSpeed na huwezi mshow kitu.
Na IShowSpeed ni mtu wa miaka sijui 20, 21.
Hata mimi ni mkubwa, si ni wakubwa wao.
Sana na mbali.
Sana.
Lakini utakimbia umuone. Lakini mi I appreciate, yes, nitakimbia because huyu kijana anakuonesha the discipline ya to go above and beyond kwa goal yako mpaka uiachieve. Unaona?
Exactly.
So unajua mi kwangu sikuchukulia kama ati oh, ni tunaenda kuona IShowSpeed, hapana. Ule kijana ile work ameput kwa art yake ndo afikie hapo, bro.
Ndio afike hapo. You definitely hakuamka tu na akaanza kufuatwa.
Akaanza kufuatwa.
It's a process.
Bro, mimi nilianza kumfuata hata kabla hata afike, as in, sikuwa namfuatilia sana but nilikuwa namjua, nikiona tu episode hapa nini, nikiangalia aki live stream kutoka kitambo akaenda kwa mokoro wake, nimemfuatilia mpaka
Alikuwa anaishi na mokoro wake.
hiyo journey yote nimeona mpaka sasa pale amefika. Bro, mimi namkimbilia tu nimuone juu.
Ni siku uliendanga tao.
Because sikuenda, lakini ningepata chance ningeenda. Nilikuwa busy.
But ungeenda.
As in nasema watoto walienda is more worth it kulingana na ile lesson Speed anakuonesha. At a young age amejituma design, mtu hadi wa 30 anashindwa kujituma hiyo design.
Japo kuna ka lesson, si uongo.
Sana, kubwa sana.
Sana.
Uni imagine watu wa miaka over 25 and 30 wanaenda kuona mtu wa miaka 20 na ana pull numbers hadi na si Kenya peke yake. Msee ametravel sijui how many countries Africa, ameenda South America sijui how many countries, amezunguka Europe yote.
Hiyo tour I guess alikuwa amekuja to Africa for 27, he had 27 countries.
Unaona? Days. Countries, countries, 27 countries for 27 days.
Yeah. So out of 52 zinakuwa 52. Alienda half of it bana.
Maybe hapo.
Hayo msee anajituma.
In a month, in a month.
Hadi msee anaenda anaingia
Niambia analala saa ngapi ya kutosha. Hiyo ndio the much work ameput kwa nini yake, and then you have to appreciate mse.
Wewe unajua how hard it is kumeet hawa watu wa wrestling WWE, lakini yeye anaendanga hadi anaingia kwa ring
You have to appreciate. Si ameanza amepigana vita juzi, ame nini?
WWE.
Ashaingia WWE na ameshaanza kupigana vita, hakuna nini Sasa ni professional wrestler.
Ni msee sasa hii ni wrestler.
Sasa kwa ring na anapigana na wase buda, hadi anapanduka kwa marope kukaona anarukia msee.
Ni kijana
Ule msee ni global, ule msee sasa ni icon, ule msee sasa ni at a very young age, at a very very young age.
ni he's a global sensation. Sa bro, huyo boys akifika kaa 30
Bro, sahi, unaona sahi ile do sahi amemake, anaweza ka rest of his life bila kuwork na azeeke na watu wake kulio pesa hadi grandchildren, ako na doka fucking millions of money, millions.
atakuwa na bila kufanya kazi na azeeke, hata grandchildren na wasifanye job. I guess very soon atakuwa ranked among the richest young people, one of the richest youngest billionaires in a few years to come.
By the atakuwa billionaire before 30.
In a few years to come atakuwa ranked among the youngest billionaires in the world before 30.
Before 30. Huyo msee ana put a lot of work.
Yeye anajituma wewe.
But ilikuwa story tu ya kando.
Hiyo ilikuwa, that was just a by the way, just an educative session.
By the way. So guys, imekaa mbaya. Ni watu tunapendana, pandeni tu watu
Yeah. Ni nini huyu?
Jui sijui. Watu wanapendana mpate tu watoto nyinyi na msitu involve kwa mambo zenyu, si ndio?
Mkulane tu ni mzuri kukulana. Sio msitu involve.
So guys, that was our episode for today. Ama kuna kitu ya kuambia ingine?
Ni hiyo tu, they needed to hear about hiyo mambo ya harusi.
Lakini unakaa wale walitangi present.
Mi siwezi leta, ni wale ni wa appreciate kukulana.
Kwa hivyo sasa hii una nini?
Si kusupport.
Unanisupport vile nimemaliza.
Okay, mi sikusupport, mi hiyo ni kivyangu, nilikuwa support wenye ugiftiana. But mimi niko sai, mbona nikugift?
Mbona utagiftiana? Kwa hivyo uko side yangu vile mimi nilikuwa nasema mbona nikugift?
Mi nilikuwa, mi tuko kimoja, but mi nilikuwa na defend wale wenye ugiftiana tu. Nilikuwa lawyer wao.
Si ujidefend wewe.
Sasa nikijidefend, hao watadefendiwa na nani? Okay. Tukitokea hivi mi na defend, but nyuma ya tent mi niko one man.
Msee ako down.
Siwezi gift msee.
Msee ako down.
But it's good to gift. That's why now defend. It's good. It's a good thing, but not for me.
Me, I don't do gifts, hata dem yangu.
Ni hivyo, ni hivyo. Sasa hapo ni hivyo. Oh, guys, acha tupate kwa next episode. Hii imekaa mbaya. Amejaa ngori saa hii.